Shuka chini. Hey, shuka chini. Sikiliza mwanafunzi mpumbavu. Kwanza ni muda wa masomo. Wenzio wako kule wanafanya usafi na hili sio geti, huu ni ukuta. Eh? Mwanafunzi umekaa kijambazi jambazi, unaonekana mwizi wewe. Hebu vua begi hilo.
Wewe ulionichukua.
Vua begi.
Vua.
Vua begi my friend. Eh, vua begi. Sina masiala. Vua begi nimekwambia. Vua begi weka chini. Pumbavu. Leta ujinga hapa. Fika kusoma leta ujinga ujinga. Weka chini begi.
Chukua.
Kabidhi mwalimu begi. Weka chini. Weka chini. Weka chini. Fungua begi. Fungua begi.
Fungua mwenyewe, si ndio umenivua? Vua.
Waga siongei mara nyingi, fungua begi.
Kwa heshima yako.
Hakuna heshima, fungua begi.
Ila malizika.
Unasikia teacher? Hizo pigo nazo tuletea hapa shule sisi sio, au sio? Hizo pigo huko ulikotoka sio kwetu sisi, tuna utaratibu wetu sisi hapa, au sio? Angalia. Hapa shule kuna misumari, ipo siku tutarudi kukalia misumari teacher, au sio?
Mume wangu, mbona unaondoka unaenda kazini hata kunikumbatia unikumbatie wala unibusu? Wakati siku zote ulikuwa unanibusu na kunikumbatia. Alafu napika chakula siku hizi huli, nafanya kazi ya kumwaga tu vyakula. Nafua nguo huvai. Una matatizo gani? Alafu siku hizi umeanza kudharauliana.
Ah, hapana mke wangu, sema tu majukumu ya kazi yananibana, ila acha niende kazini.
Sio majukumu amekubana wae kazini. Dharau naona muda hadi siku hizi zimezidi. Haiwezekani mimi nipike chakula niwe namwaga kila siku. Nampikia nani sasa? Nafua nguo huwa uvai. Hizo ni dharau.
Hamna mke wangu bana, sio dharau, sema tu majukumu ya kazi yananibana sana. Acha niwahi kazini, tutaongea baadaye.
Ondoka kwenda kazini. Sawa, njoo nikumbatie mama. Siku hizi napika chakula humu ndani. Na mwaga. Sasa kwanza nataka kile chakula kiwe kinaliwa, umenielewa? Sio kwamba nafua nguo humu ndani huvai. Napika chakula huli, huwa unakula na nguo unavaa.
Baba, za muda huu
Salama.
yule bosi kule hajatupatia stahiki zetu, ametuzalilisha yani na kutufukuza kama mbwa. Kwa hiyo hatuna chochote hapa baba. Sijui wewe umeuza kiasi gani hapa, kwa sababu pia unajua natakiwa niende shuleni.
Mwanangu, tangu nimefika asubuhi sijauza, sijapata hata hela hata mia, isipokuwa kuna mtu ameleta kiatu hiki, hajanipa hela bado, sijui atakuja kuchukua saa ngapi. Yaani
Sasa inakuwaje kuhusu shule?
kuhusiana na shule mwanangu, mimi naona uache shule.
Yaani unakunywa, unavuta. Wanafunzi unakuwa unakunywa, unatumia madawa kulevya wewe. Unatumia kila aina ya kilevi. Unavuta sigara, unakunywa pombe kali. Eh? Unaonekana ni mwizi pia, una nguo za aina tofauti tofauti. Wewe ni mwizi wewe. Tunafundisha majambazi hapa. Sikiliza. Hii kesi yako kubwa. Naenda kuimaliza staff.
Funzi kwa ovyo ovyo. Kanyembe.
Ah, kota taratibu wewe.
My friend. Napiga ngumi zote. Napiga judo, napiga karate, napiga king boxer, napiga boxer na vingine vikitanda msini stupid.
Kelele unamlilia nani hapa? Uone aibu mwanaume mzima kulia?
Si unaona umenikomoa? Sasa napiga simu kwa wazazi wako na waambie waje wakuchukue. Nimechoka kila siku maisha kunitesa. Mpiga kila siku unanionea.
Hivi unadhani ukiwapigia wazazi wangu simu utakuwa umenikomoa? Sasa
Ndio mimi nimeshasema na wapigie simu wazazi wako.
ngoja nikwambie. Chagua moja kati ya haya mawili. Endapo utawapigia wazazi wangu simu waje nichukue, humu ndani mianzi inaendelea. Yaani ukirudi ndani ni mikong'oto. Nachukua kabisa mianzi naweka ndani. Ila kama utawapigia simu adhabu itapungua. Upo hapo? Sasa uchague wewe moja. Adhabu iendelee na wazazi wangu waje wanichukue au la, usipige simu adhabu zipungue.
Kwa nini kila siku unanipiga tu unanionea? Sawa, mimi sitapiga simu basi. Mimi sitapiga simu. Tu niende kazini.
Ona wewe nenda unipige mimi makelele.
Lakini usinipige tena.
Ah, wewe toka.
Niache shule baba?
Ndio.
Kwa nini niache shule?
Sababu za kuacha shule kwa sababu uwezo wa kukulipia mimi kukusomesha sasa hivi sina. Ingekuwa pale kwa sababu zamani nilikuwa nakusomesha na kulipia ada na nini, kulikuwa na wahisani. Sasa wahisani wale wamejiondoa kwenye uhisani. Kwa hiyo na mimi kulingana na hali yangu ni ngumu. Hivi viatu tunavyovisplash haviwezi kutosheleza kulipa ada. Ni hela ya kula tu mwanangu.
Baba, usichokijua ni kwamba labda nikwambie kitu ambacho amewahi kukiongea hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Alisemaje? Taifa letu linakumbwa na maadui wakuu watatu ambao ni umaskini, malazi na ujinga. Na ujinga pekee baba ndio unaweza ukatolewa na elimu. Acha mimi niende nikaipambanie elimu ili niweze kuutoa ujinga. Na usichokijua baba kwamba mtu ili atimize ndoto zake haihitaji hela, lakini inahitaji matamanio thabiti, nia thabiti, nidhamu na kujituma. Hiyo tu inamfanya mtu atimize ndoto zake. Baba, acha mimi nikapambanie elimu kwanza. Hivi hivi. Dada huyo hapa. Dada, unajua nilikuwa nakusubiri wewe hapa. Kesho kutwa tuna mitihani. Sasa nilikuwa naomba kiasi kidogo cha hela ambacho umeuzia ndizi ili niweze kwenda kununua baadhi ya vifaa vya mitihani.
Kaka, natambua umuhimu wa elimu yako. Kuna muda nakuwa nina shida, sina budi kukwambia wewe kaka yangu, hatuna ndugu hata mmoja wa kike ambaye anaweza kanisaidia mimi na upofu wangu. Kuna muda sina budi kuambieni hata mambo yangu ya kike. Najihisi niko kwenye siku zangu kaka, naona hata nikawa nimechafuka. Hebu tazama kaka, najisikia vibaya sana, naumia kuona mamangu ameniacha nikiwa mdogo sana, na imani mamangu angekuwepo mimi leo nisingekuwa kupata shida kiasi hiki, mimi nisingekuwa wa kudhalilika. Mamangu angenipigania kaka.
Nisikie dada, unajua kitu kimoja ni kwamba
Unajua nini mwanangu?
Eh.
Mimi nimejaribu kuwaza hapa. Hizi sheria za shule hizi mwanangu hizi, kwa sisi wauni kuzifuata tunakuwa tunajikosea sana.
Ila kweli.
Kwa sababu sisi wauni tuna sheria zetu. Umeelewa? Kwa sababu huwezi kumwambia muuni eti akojoe chooni. Muuni anakojoaje chooni? Umeelewa? Muuni anakojoa sehemu yoyote ile anayohitaji yeye. Umeelewa? Muda wa chakula muuni ali chakula nili amesini. Muuni anakula chakula sehemu yoyote anataka yeye. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna sheria zetu, sisi mbidi tuzifuate sheria zetu kama wauni. Unaelewa?
Ila maana unachosema kweli. Yaani katika siku umeongea point na umefikiria kitu cha muhimu ni hicho.
Ndio hivyo.
Ila sasa mimi nilikuwa na wazo. Leo mwanangu siku ya ubwabwa.
Hivi leo ni Ijumaa eh?
Leo Ijumaa.
Kweli mwanangu, leo siku ya ubwabwa leo.
Afu enda kufuatilia mwanangu, mimi napenda ubwabwa vibaya mno. Sio mwenyewe unaelewaga muda wa kula siku za ubwabwa.
Ah, sema mwanangu unataka upewe chakula kingi wewe.
Ubwabwa hivi. Sasa sikia. Kuna challenge ambayo tuifanye hapo.
Challenge gani?
Hiyo sasa. Mimi natema mate. Ukivukisha hapo ninapotema mimi mate, ubwabwa wangu mimi unakula wewe. Kama hujavukisha, ubwabwa wangu mimi nakula.
Uko shule baba yako anakula? Kwa sababu mwanangu mimi nakujua napenda sana ubwabwa.
Sure kabisa.
Isionekane nakushinda hapa afu baba yako ananikazia. Baba yako anakula.
Live kabisa, mimi siwahi kutania, muuni hajawahi kufeli.
Nakula ubwabwa wako.
Walai.
Sawa. Twende anza. Lakini si babako anakula nikishinda?
Shida iko wapi?
Sawa, twende. Nakula ubwabwa, twende. Twende baba, twende. Sasa ndo mate gani hapa? Mimi sina kupita hapa sasa hivi nakula ubwabwa mwanangu. Oh, sitaki lawama mwanangu.
Tema tuone.
Haina noma. Angalia hiyo hapo sasa.
Ah, umefeli.
Umeona vitu hivyo?
Wapi?
Ah, umeona vitu hivyo babu?
Mimi nifikisha kule kabisa mbele, wewe mfikisha hapo.
Wapi mwanangu, si tuko sawa mwanangu. Mimi nasema mwanangu wewe ni mtata kinoma yani. Wewe si tuko sawa pale.
So mtata. Alafu unatema mate unainama kabisa hivi. Nyoka hivi.
Sasa sikia, wewe sikia.
Eh.
Mimi najua mwanangu mtata kinoma. Hivi hatuwezi tukupata mshindi. Umeelewa? Hatuwezi kupata mshindi. Sasa sikia mimi na kwangu hii hapa.
Ipi?
Tukojoe. Atefanikisha kufikisha mkojo wake mbali kumzidi mwenzie, anakula baba wa mwenzie.
Hiyo ndio yenyewe. Ah!
Twende.
Mwanangu kama uliota.
Ubaba wako anakula nikishinda nikifikisha mkojo mbali. Ukifikisha wewe unakula ubaba wangu.
Eh.
Njoo.
Baba na mkojo mrefu.
Sawa baba, twende.
Eh?
Yaani wewe ukishinda unakula ubaba wangu.
Shua twenzetu. Lazima nile ubwabwa leo. Lazima nile ubwabwa. Tunakojoa hapo mkojo unafika hapo.
Tulia babu.
Ah, ndio inaishia mkojo unaishia hapo. Ah, ubwabwa wako nishakula huo. Ah. Tayari.
Twende babu, kojoa sasa zamu yako hiyo, kojoa. Push mzigo huo.
Ah, wewe mwanangu baba anakula mwanangu, baba anakula, baba anakula.
Huwezi kula. Wewe ni mikojo inapoenda mbali kule.
Wewe mkojo bado hujafikia hata nilipofikisha mimi pale mwanangu. Push mzigo nakula bwabwa. Mwanangu baba anakula mwanangu, baba anakula, baba anakula.
Huwezi kula. Wewe ni mikojo inapoenda mbali kule.
Wewe mkojo bado hujafikia hata nilipofikisha mimi pale mwanangu. Push mzigo nakula bwabwa. Wewe baba anakula huo.
Bwana ulikofika kule.
Mwalimu, wale pale. Wewe kojua mwanangu, push mzigo. Mimi nilifikisha kule. Nilifikisha kule. Wewe hapo tu hapo.
Wewe fikisha kule kabisa kule.
Ah, wewe bado, wewe bado. Bado, bado push mimi nilifikisha kule.
Majani ile kule.
Push.
Nyie mnafanya nini hapa? Na nimewamaki nakuja darasani kwenu huko huko. Shenzi sana nyinyi. Twende darasani.
Sisi tunatakiwa kuishi kama mtoto mchanga anavyoishi na mama yake. Mtoto mchanga huwaga anacheka pale tu mama yake anapocheka. Angali atambui kwamba mama yake ni maskini au ni tajiri. Lakini hata akija kuwa mtu mzima bado anaendelea kuthamini kicheko cha mama yake. Na hiyo siku zote inaletaga upendo, mshikamano kwenye familia. Mdogo wangu, wewe ulizaliwa na hii hali na ulikuwa unacheka tokea ukiwa mdogo. Usinungunike saa hizi ukiwa mtu mzima. Unajua mdogo wangu, Mungu amekuumba wewe kitofauti sana. Tazama, umetoka mbali sana, umefika hapa, haujapata masaibu yoyote yale. Huo ni umakini tu ambao Mungu amekupa wewe, hajampa mwanadamu mwingine yoyote yule. Mdogo wangu, usihuzunike, usinungunike. Sawa? Baba,
Naam mwanangu.
dada amechafuka,
Ndio.
na sisi kama familia, na sisi ndo familia yenyewe.
Ndio. Ndio.
Mimi leo nitachelewa sana kwenda shule, kutoka shule, lakini kwa chochote ambacho kitapatikana hapa, basi naomba tumnunulie dada Maria pedi ili aweze kujistiri hapa alipo.
Ndio. Sawa mwanangu. Nitafanya hivyo.
Mimi naondoka naenda shule.
Sawa mwanangu. Mwanangu, mbona unatembea umevaa kiatu kilichochanika wakati mimi baba yako ni fundi viatu? Kwani usilete nikushonee?
Unajua baba, hii ni sawa tu na mbuzi kufia kwa muuza supu, alafu muuza supu hiyo siku anakuwa hana vifaa. Kwa ni ajali kazini. Ngoja niwahi shuleni kwanza.
Baba,
Naam mwanangu.
naomba nitangulie nyumbani, utanikuta huko.
Haya.
Na kuiacha njia iliyo sahihi, elimu na nidhamu wakatupilia mbali. Inasikitisha, wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani, mwili umekonda tabani, familia haijiwezi, wanashukuru wakipatacho, wanatamani wawe navyo, msaada wao utatoka
Boss, nimeshaona watu wako. Haina shaka. Basi poa.